Tukamchukua.
Sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao.
Katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba management.
Basi mechi ijayo tukubaliane, refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, Kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu.
Wako J Sports. Wako J Sports.
Kwanza tunampa pole mchezaji Kibu Dennis Prosper kwa kuondokewa na baba yake mzazi, mzee Dennis Prosper ambaye kiuhalisia anakuwa ni baba yetu. Tunampa pole, tunafahamu umuhimu wa mzazi, umuhimu wa baba katika maisha yetu, lakini muda ukifika haina kipingamizi, ni kazi yake, ni kazi yake Mola. Simba Sports Club kuanzia kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, management, benchi la ufundi, wachezaji na wanachama pamoja na mashabiki, tunaungana na familia ya Kibu kwenye kipindi hiki kigumu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu yeye na ndugu zake wote waweze kuvuka salama kwenye kipindi hiki na aweze kurejea katika maisha yake kama kawaida ya kuitumikia klabu yake ya Simba. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba hasa wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi kumfariji na kumpa pole mwenzetu katika msiba huu mzito. Na punde si punde tutatoa taarifa ratiba nzima ya mazishi pamoja na msiba wapi hasa ulipo. Lakini tayari Kibu mwenyewe ameshawasili Kigoma tangu juzi, kwa sababu alienda baada ya taarifa kwamba mzee wake amezidiwa. Kwa hiyo alifika Kigoma tangu juzi na sasa yupo huko akiendelea na taratibu nyingine. Baada ya mchezo wetu na JKT Tanzania kumpelekea moto JKT Tanzania pale nyumbani kwao Meja Isamuhyo na kuondoka na alama tatu, tukawapa wachezaji wetu mapumziko kidogo. Siku ya Jumapili wakapumzika, wakarelax, kupumzisha mwili na akili, kazi kubwa ya kucheza na wajeda wale. Jumatatu tena wakaendelea kupumzika, kula raha za jiji, na leo Jumanne wamerejea rasmi katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo itapigwa mwishoni mwa mwezi huu wa 11. Wachezaji wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wote wameshawasili katika uwanja wa mazoezi, na wale wachache takriban 6-7 hivi ambao wana majukumu ya timu ya taifa wenyewe wameshaondoka kwenda kwenye majukumu yao, na hawa wengine wameamkia katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza mipango sasa ya kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Petro Atletico ya Angola. Jezi za kimataifa punde zitazinduliwa. Hivi sasa tumeshaanza mchakato kwa wale wote ambao wana mpango wa kununua kwa bei ya jumla na kuuza kwa rejareja, basi wanaweza wakaweka oda kwa ajili ya kununua jezi zao kwa bei ya jumla. Hata wewe kwenye duka lako lile la Chumvi ya Mawe Shop unaweza ukachukua jezi zako na ukawauzia wana Simba. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kununua jezi wafuate mchakato huo. Namba za simu zipo kwenye ukurasa wetu wa mitandao ya Simba Sports, na jezi zenyewe zitazinduliwa hivi punde mara baada ya watu kuwa wameshaweka oda za kutosha, kila mtu akalipia fedha yake, jezi itazinduliwa. Nachoweza kuwahakikishia wana Simba, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa ya kimataifa ya Simba Sports Club ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ni jezi ambayo sisi wanasimba hatujawahi kuiona katika maisha yetu. Ni jezi ambayo imetamalaki ubora wa hali ya juu sana. Ni jezi yenye hadhi yenyewe ya kimataifa. Ukiangalia hii itakuwa ni jezi ya tatu Simba kuitoa. Tumekuwa na jezi ya pre-season Ambayo wachezaji wetu walivaa wakati tupo kwenye maandalizi ya msimu pale Misri, ikawa gumzo sana, yani ikaleta vita, tunataka hiyo, tunataka hiyo, wakiamini ya kwamba hiyo ndiyo jezi bora kuliko zote.
Ikawa gumzo sana ile.
Lakini Jayrutty akafanya unyama wa kutisha, jezi ya ligi akaleta kufuru ya hatari vibaya mno. Mpaka leo wana Simba tunavaa tunang'aa vibaya mno mitaani, kila mtu akasema hii ndio jezi sasa.
Eh?
Sasa hii ya kimataifa, chukua ile ya pre-season, chukua na hii ya ligi, jumlisha, so jumlisha, zidisha, ndo unakuja kupata jezi ya kimataifa.
Eh. Eh? Eh.
Hapa tunazungumzia ubora wa jezi yenyewe kwa maana ya quality. Hapa tunazungumzia ubora wa kitambaa grade A.
Material.
Sisi Jayrutty anatuvalisha grade A. Anayovaa Manchester City kitambaa chake ndicho tunavaa Simba Sports Club. Wanachovaa Bayern Munich ndiyo tunavaa Simba Sports Club. Wanachovaa Arsenal ndicho tunavaa Simba Sports Club. Grade A ya material ndiyo tunavaa sisi, ndio inakwenda kuonekana hapo kwenye jezi ya kimataifa. Lakini tatu, mchoro wake, namna ambavyo maua, mchoro, jinsi ambavyo imetengenezwa. Chukua jezi ya pre-season, chukua na jezi ya ligi kuu, zidisha, ndo unakuja kupata jezi ya kimataifa. Kwa hiyo punde itazinduliwa kwa sababu mechi ni mwishoni mwa mwezi huu. Kwa jezi inabidi izinduliwe mapema hapo, watu wanunue, ili siku ya mchezo kila mwana Simba aje akiwa amevaa jezi mpya, jezi ya kimataifa, na itakuwa ni jezi ya standard ya hali ya juu sana, jezi ambayo mimi naweza nikakuvuta wewe Isaya Dede, nikakuvuta kwa mfano umekaa Mwenge, nikakuvuta mpaka nikafika Posta bila jezi kutatuka wala kuachia nywele hata moja.
Eh? Ah, semaje?
Nakwambia standard hiyo ndiyo ambayo jezi inakwenda kuvaa kwenye mechi zetu za kimataifa, jezi ambayo haipauki. Unajua sisi tumeanza kuvaa jezi tangu mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 11, lakini kila ukikutana na mwana Simba kavaa jezi ya Simba utafikiri ndo amevaa kwa mara ya kwanza au kama kainunua jana.
Kama kaimenya jana.
Namna hata yani si wanasemaga kuna sabuni za magadi, wanasemaga kuna maji yanapausha nguo, kuna maji ya chumvi.
Eh. Maji ya chumvi
Sasa hayo maji ya chumvi ukifulia jezi yetu ya Simba bado haipauki. Maji ya magadi ukifulia jezi yetu ya Simba haipauki. Unajua wale watu wa Shinyanga, Simiyu, Lamadi, Lalago kwenda mpaka Bariadi wanakunywa maji ya magadi, meno yanabadilika.
yanabadilika, yanaungua.
Sasa yale maji ya kuunguza meno hayana uwezo wa kupausha jezi ya Simba Sports Club tunaokwenda kuvaa kwenye michuano ya kimataifa.
Eh.
Ni jezi ya maana kweli kweli. Na tusiandikie mate. Nitoe tangazo moja. Kama huna uhakika wa kuvuka hatua ya makundi, usitengeneze jezi ya kimataifa. Huna uwezo wa kuvuka hatua ya makundi, wewe vaa tu jezi zako za ligi, hizo hizo zinakutosha. Usisumbuke kutengeneza jezi ya kimataifa.
Eh.
Watu wachie sisi ambao tuna uhakika. Sisi ni special, sio kama special.